Na ubaya uliopo, kwa sababu sheria mmetunga kwamba watishiwe usiku. Sasa wanavyo tishiwa usiku kufukuzwa, basi mchana si hawafukuzwi, wamekaa. Basi wanakuja, walipoachiwa pale wanarudi tena hapa. Ningeomba fukuza yako ungewaruhusu watu wafukuza hata mchana. Unavyofahamu usiku binadamu wetu macho hayafiki mbali. Vijana wetu wanavyopiga vile vibomu vile vya kuwafukuza vile, tembo ndio anafizia huku anamkamata anatupa kule.
Na Mama Samia amesema anawapenda sana Watanzania. Hata nimeongea naye kwamba anakuja hapa, ameniomba nije niwaleteeni salamu kwamba anawapenda sana na kwamba anawapa pole sana kwa matatizo haya yanayotokea. Alafu kiongozi wetu mwanamke huyu, tumepata kiongozi mwanamke kwa mara ya kwanza, tuna bahati sana Tanzania. Sababu akina mama ni viongozi wazuri sana. Serikali yetu iko makini, imejipanga na inawapenda sana wananchi wake. Tutakwenda kufanya ziara Tunduru Kusini siku mbili. Siku moja tutakwenda Lukumbule, siku ya pili tutakwenda huku Nalasi. Ila tutakuwa na siku moja ya kufanya semina pale mjini. Kwa hiyo viongozi wa kata wa chama na serikali katika ngazi ya kata watakuja pale Tunduru. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya atakuja pale. Madiwani watakuja pale. Tutawaelimisha. Tutaongea swala la ng'ombe, lakini tutawaelimisha jinsi ya kuongea na wananchi kupambana na janga hili. Niseme tu tunafahamu kwamba mwaka huu 20, mwaka jana 2020 alikufa mtu mmoja katika kijiji hiki. Na mwaka huu pata majeruhi mmoja. Lakini chanzo kama nilivyosema ni ng'ombe na watu kulima karibu na hifadhi. Sisi tunapambana. Fidia 2018 na 2019 imelipwa juzi, na imelipwa ndani ya kata hii ya Jakika watu 112. Na hiyo yote imelipwa kwa sababu ya kazi nzuri aliyofanya mbunge wenu Mheshimiwa Hassan Kungu Zidadu Myao.